Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television, la kwangu jina wananiita Mesha. Karibu kuipokea exclusive interview nikiwa na askofu ambaye anafanya mambo makubwa sana, atajitambulisha pia. Lakini lengo ambalo limefanya nimtafute, anafanya mambo makubwa sana ambayo atayazungumzia, najua wewe utayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina, mtazamaji anayekutazama unaitwa Askofu nani?
Naitwa Bishop Charles Gadi wa Good News for All na katika huduma ya Great Vision 2000.
Umesema bishop, mimi nimesema askofu. Utofauti wa bishop, askofu na pastor, utofauti wake upo vipi?
Tofauti ni Kiingereza. Bishop ni Kiingereza, askofu ni Kiswahili, pastor ni Kiingereza, mchungaji ni Kiswahili.
Na nabii iko vipi?
Na nabii ni huduma ya ilikuwa kwenye Agano la Kale na iko katika huduma ya Agano Jipya. Paulo amesema mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti.
Okay, Watanzania wanahitaji kusikiliza kwa baadhi ya story yako kiufupi, then tuendelee.
Mimi Mungu ananitumia na kimataifa na kitaifa. Wanaokumbuka wanakumbuka bwawa la Mtera lilikuwa halina mvua, halina maji na lilikuwa limefungwa, na makanisa yalikuwa pale yalifungwa, lakini Mungu alitutumia, tulikwenda na tuliomba ndani ya masaa 12 bwawa lilikuwa linajaa, na rais wakati huo wa awamu ya 4 alikuwa amesema hata El Nino 3 zingetokea haziwezi kujaza bwawa lile. Lakini cha ajabu waziri mkuu wakati ule alienda kumtaarifu, bwana, tukafungue bwawa limejaa. Tumeombea Ruaha, Katavi, Ruaha National Park ilikuwa nayo imeharibika, tumeombea Katavi, tumeomba mlima Kilimanjaro ile barafu iliyoko juu pale, tumekwenda Jamaica, tumekwenda Panama, tumekwenda Sao Paulo Brazil, tumekwenda India, yote huko tunakwenda kuomba kwa ajili ya mvua.
Tukufahamu kwamba maisha yako umekuwa ukiishi wapi, Tanzania au nje ya nchi?
Mimi nimekuwepo mahali hapa kipindi chote na kwenda nje ni kwa sababu ya huduma, lakini niko siku zote niko mahali hapa, niko hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu na huduma yetu iko hapa Dar es Salaam. Tuko mikoani lakini hapa tupo, tunapatikana hapa Mapinga Bagamoyo.
Mapinga Bagamoyo. Lililokukuta kwenye shamba lako ni hivi, ni lipi yani?
Ya, kuna kampuni moja ya kigeni ilivamia tu, ilivamia ikaja shambani, ikatumia mabavu, ikaingia shambani kilomita 5 chini ya ardhi, ikachimba, na ilipochimba kilomita 5 ikachukua data ya ilichokipata bila idhini yangu, ikapeleka kwa nguvu. Sheria hii ni nchi ambayo ina utawala bora, utawala wa kisheria, lakini wao wameamua kwa makusudi kuvunja sheria kabisa na kutokuheshimu mamlaka yote, na wakaniambia kashtaki popote katika nchi ndicho
Shamba lako, yani shamba ni la kwako na wamekuingilia bila makubaliano.
kabisa. Na sio kuingia hiyo tu, wamemwaga mitondoro ya kinyesi cha mwanadamu. Ilikuwa kampuni ya 45 na watu wako pale. Kwa kinyesi wanatiririsha shambani, kinyesi kinamwagwa shambani kwangu, sumu zimemwagwa shambani kwangu, wamefika mininga. Nyinyi mko vijana wa sasa hivi, lakini mininga ni miti inakaa miaka 30 kuanza kuvunwa. Leo nitaweza kupanda miti miaka 30, sasa hivi mimi kwa umri wangu itakuwa miaka gani? Kwa hiyo miti ya asili yote wamevunja, wamekata mikaa, wameenda kuuza Bagamoyo, wameuza Zanzibar, Oman. Na nimepiga kelele sana. Walikuwa naingia na misumeno ya umeme, wamekata kila kitu. Yaani shamba lilikuwa wanaita virgin land. Leo ni jangwa, yani halina miti tena ile asili, wameliharibu kila kitu.
Wamesema data, wametoa data na kupata fedha nyingi. Data ni nini yani unamuelezea na kutazama kupitia Masanja TV?
Data ni zile taarifa za kitaalamu zilizo chini ya ardhi, zile zinachukuliwa zinapelekwa makampuni. Kampuni moja ya Kimarekani inaitwa Rose and Associates ndio limetoa ile tafsiri ya ile data. Huwezi, ni kampuni maalum ambazo zimespecialize, haziko nyingi duniani. Kwa hiyo zile ndio zinachukua ile taarifa, zikile tafsiri zinawapa wale wanaenda mabenki. Wale wameita press conference Dubai na London kwamba bwana, tunataka sasa hela, tumegundua shamba la mtu mmoja huko hana lolote, Tutaingia tu, leteni pesa zenu. Ndio maana nataka serikali ya Dubai iwajibike, kwa sababu nilifuata na kuiambia bwana, hiki anachokifanya huko hakikubaliki popote duniani, hata kwa rangi, hata kwa dini. Watu wanadhani kwamba labda ukiwa na rangi fulani na dini fulani unaweza ukafanya chochote duniani. Hiyo ni utoto, ni akili fupi, ni akili ya mgando. Hakuna mtu ana mamlaka hayo duniani. Mimi wala mimi siwezi kutoka hapa nikaenda Dubai, nikaingia shamba la mtu, nikachimba kilomita 5 nikaachwa, au India. Kwa hiyo lazima, ndio maana hata mheshimiwa amekuwa mkali na ametutaka tutambue kwamba hii sio shamba la bibi tena. Watu wanaofikiri kwamba hii ni shamba la bibi unaweza ukaja ukafanya chochote, hiyo kitu, huo msamiati umekufa, haupo katika nchi hii. Narudia tena, haupo, haupo serikalini, haupo kwa mtu binafsi. Njoo kama wewe kweli ni kampuni. Hii kampuni ni Kangomba. Sema tu watu wanaona rangi ya mtu na nini. Kangomba alikuwa hata sentano hana, amekuja hapa, amekuja mtupu. Sasa hivi alikuwa anapanda ndege za Emirates, sasa hivi amenunua na ndege yake. Hiyo ndege ni yangu, sio yake. Hiyo hela ni yangu. Nitaidai kwa gharama zozote. Nitaidai hapa, nitaidai Dubai, nitaidai Marekani. Ndio maana nina mamlaka ya kumwambia tabalozi huyu aondoke. Sio kwa sababu nasema kwa sababu tu eti najifurahisha. Hapana, najua ninachokisema, najua naongea. Yule niliyekwenda balozini sio unayeongea sasa hivi. Ndio maana ninaposema anaondoka, sina hofu wala sitaki mtu mwingine anisaidie. Huyu anaondoka, anapenda, hapendi, anaondoka.
Kwa sababu gani hizo?
Anaondoka kwa sababu ameninyima visa mara 20. Mimi nataka kwenda kuona na hii kampuni ya Kimarekani iliyokuja kuchukua data shambani. Ilipewa idhini na nani? Nani ameruhusu? Ndio nataka kujua hiyo. Nataka kujua nani ameruhusu. Sasa wale watavutana wenyewe. Yule ataniambia bwana, aliyeniruhusu hapa ni kampuni fulani, ni kampuni fulani, ni nchi fulani iliniingiza. Hiyo ndio natafuta. Sikuwa naenda mimi nalala pazuri, nakula vizuri, nakula organic food. Siwezi kula vyakula vya processed food vya kule Marekani ambavyo si vyakula asili kwa umri wangu. Mimi nakula vyakula, nakula kuku, nakamata kuku hapa, nakula dona hapa. Huwezi kupata Marekani vyakula kama hivyo. Leo nakupata hapa na shamba na ardhi serikali imenipa, haijawahi kuninyang'anya. Hawezekani mtu kutoka nje aje aninyang'anye ati kwa sababu eti ana mtu serikalini au babake ni fulani. Huo ni ujinga na hautapata nafasi katika maisha yangu.
Umesema kwamba kitu ambacho kimefanya usiende nchini huko Marekani kufuatilia hiyo process ya mali yako ni kwa sababu umenyimwa visa, si ndio? Na ulisema kwamba kwenye media hii ya Masanja TV, mtazamaji, unaweza kuona link ambayo inaweza ikawa chini yako au kwenye konti hii. Ameongea mambo mengi sana kwamba ukikerwa au wasipofanya hivi sijui kutakuwa na machafuko ya nchi. Naona sasa hivi South Africa
Okay, neno machafuko ya nchi inaweza ikatafsiriwa tofauti, lakini nilichosema ni kwamba majanga yanaendelea.
gari nyingi.
Majanga ni issue moja, kazi yangu kuzuia majanga. Lakini sasa ukimzuia majanga, ukimweka kwenye hali ngumu, basi wachawi wanapata nguvu. Hao unaoona wote ni wachawi. Wachawi wameingia kwenye ile shamba. Hawa watu wengi hawajui. Wale mamajusi wa mashariki waliokwenda kumuona Yesu anazaliwa, wale ni wachawi. Sasa wale ile technology inafanya kazi, inatoka India, iko hapa. Wale wanajua pale shambani kuna nini, na wamechofanya kwanza ni kupiga upofu watu wote wasijue, upofu wa kiroho, sio upofu wa kimwili. Kupiga upofu nchi nzima, hata nikipiga kelele. Hawa watu wana taarifa za baraza la mawaziri, wana taarifa, yani nchi inayopaswa bunge na baraza la mawaziri ndio wanapaswa kutunza, kujua vitu vizito vya nchi, lakini wao wanavipata na wavitangaza Dubai. Yani mtu ambaye anapaswa kujua ni baraza la mawaziri, bunge, lakini hivyo vitu mwananchi wa kawaida havipati, wala baraza la mawaziri halina taarifa, wala bunge halina taarifa, lakini viko Dubai. Sasa mimi mwenye shamba sina taarifa, lakini hizo taarifa ziko Dubai. Sasa je, serikali ilinipa shamba maonyesho? Kwa sababu title deed zina bibi na bwana, ile alama ya heshima ya bibi na bwana inaokaa kwenye gari ya rais, inaokaa kwenye ngao ya rais, inaokaa kwenye kofia za askari wetu, inaokaa kwenye gari za rais, kwenye bendera ya rais. Hiyo alama kwenye karatasi zote ya serikali unaopandishwa cheo nini, kuna bibi na bwana. Ile ni alama ya kuheshimika, iko kwenye title deed. Leo imekuwa karatasi ya kufungia mandazi. Leo ile mradi wote wa ile shamba umepitishwa TIC. TIC unawekewa alama ya bibi na bwana, nayo ni ya kufungia mandazi. Sasa naambiwa niende mahakamani. Kesi zote zinatakiwa ziamriwe London.
Kwa hiyo nikienda pale anatoa ule mkataba, anasema bwana, mimi siwezi kushtakiwa hapa, mimi nashtakiwa London. Huyu anashtaki hapa kama nani? Tafsiri za data zote zinatakiwa zitafsiriwe nchi za nje. Kwa hiyo hakuna hata kitu kimoja unaweza ukamkamata huyu kama hujulishi mamlaka ya juu. Ndio maana nikasema kwamba yale ambayo yako ndani ya nchi hii yataendelea na serikali, lakini yale ya kwangu ya kuipeleka hii kampuni kwenye Umoja wa Mataifa, kuishtaki dunia yote ijue hii kampuni imefanya dhambi ya dunia, sio dhambi ya Tanzania tu, hii ni dhambi ya kushare. Ndio maana nikasema huyu mama ananizuia hapa, ananizuia kwa sababu yeye hajui. Yeye anadhani mimi naenda kula lasagna, kula pizza. Pizza ziko hapa sasa hivi. Mimi naenda kuishughulikia hii kampuni Marekani. Na ndio maana sitahitaji tena visa kuanzia sasa hivi. Mimi nitapewa barua, nitaandikiwa barua, nitaenda Marekani. Yeye lakini nataka kuambia wananchi wa Marekani, kama hawamuondoi hapa huyu mama, watawajibika wao wenyewe. Sasa wasimame kwa miguu yao Marekani, ndio wajue kama kweli Mungu alinipa ile shamba, hakunipa kwa kunisingizia, hakunipa kwa kubahatisha. Alikuwa na mpango na mimi, amenipa kazi hapa duniani, kuna jambo amenipa nifanye, kuna message yangu nifanye. Ndio maana unaona kwamba napiga kelele, sio napiga kwa sababu niko nje ya muda. Kuna vitu natakiwa nimeshazunguka. Mimi sio wa kwenda kumwambia mtu naomba, mimi ni mtu natakiwa niwe na yadi yangu ya kupaki ndege za kusafiri, sio kuomba, sio kupanda ndege za Kiswahili. Mimi Mungu amenitoa huko, ameniweka, nina message ya ulimwengu, sio message ya nchi, na message ya ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana napiga kelele kwamba huyu mama ananizuia hapa, ananizuia kwa sababu gani? Wale watu waliochukua hela, waliochukua hiyo data, wameipa hii kampuni. Hii kampuni imeilipa ile hela, ile hela inaingia kwenye hazina ya Marekani. Hiyo ni kasi. Yaani hela yangu haiwezi kuingia kwenye hazina ya Marekani, Marekani ikawa salama. Ndio maana napiga kelele kwa bwana, sikilizeni. Trump, huyu mama hamisha kwanza katika nchi hii. Tuondolee huyu mama, halafu hiyo kampuni chagua. Nije nifanye settlement, amicable settlement hapo kwako, au hiyo kampuni iliyoingia shambani itume ije hapa. Niulize nani alikwambia uingie shambani kwangu? Hiyo ndio ninachopigania mpaka saa hizi, na nitapigana mpaka kieleweke.
Umekuwa mtuliza, umesema fujo tuseme kwa Kiswahili kwamba fujo. Kumekuwa na machafuko mengi ambayo yanaendelea kwenye nchi kama Sauzi, na kipindi cha nyuma hapa tumeona ajali nyingi ambayo imetokea labda Morogoro. Ukiwa unaweza ukazungumziaje tuseme pia?
Kitu kikubwa kwanza lazima watu waelewe kwamba uchawi yaani unavuka mipaka. Sasa unachokiona kile kinachoendelea South Africa, wapi wapi, wale ni wachawi wameharibu watu, wanataka kupata nguvu za kishetani, kuua watu, kumwaga damu. Sasa wana create kitu ambacho hakipo ili kiweze kufanyika. Haya mambo mengine ni sababu sababu tu, lakini mimi niliongea tarehe 8 na ulimwengu, nikasema jamani, sasa natangazia ulimwengu hizi kampuni, huyu mama aondoke, oksijeni yake nimehamisha hapa Tanzania, hapa akivuta anavuta carbon dioxide, lakini mimi nimeshahamisha oksijeni yake, simhesabu kama anakaa nchi tena, sifanyi kwa kumchukia, lakini majukumu yake kwa bahati mbaya amekamata high tension cable. Mimi sio mtu wa aina ile aliyoniona pale nimeenda ubalozini. Mimi natembea katika daraja la juu. Kuna watu ambao ni mabaki, wamebaki wapo duniani kushikisha adabu. Mimi kitu kinaitwa climate change hakipo katika maisha yangu. Majanga yanaitwa climate change, hiyo kitu inayoendelea sasa hivi. Sasa hivi nimeona eti Uingereza inatangaziwa sasa, ile hurricane inakwenda, imetoka Bahama imekwenda Florida, sasa inakwenda Uingereza wiki nzima. Lakini utashangaa nini inabomoa pale. Lakini mimi ile hurricane naizuia kwa mkono wangu. Yaani nasimama nasema we hurricane stop, inanitii. Sasa kama naweza nikazuia hurricane nikaisema stop, ni kitu gani kinanishinda? Kama hebu jiulize, kwa nini Mungu, tuko maskofu wengi hapa duniani, why Mungu katika nchi hii aingize kitu ndani ya shamba langu? Huyo Mungu ni kichaa kiasi gani aweke kitu kwenye shamba kama hicho kitu sina mahusiano nacho? Sasa hawa watu wajabu sana, baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani wanataka kitu kilichoko ndani ya shamba langu, lakini mimi mwenye hilo shamba hawanihitaji. Sasa ni kichekesho kwa sababu akili zao ni fupi. Ni fupi kwa sababu wangekuwa na akili timamu. Huyu mtu ambaye napambana naye, labda niwaeleze, watu wengi hawajui. Hii jamii ya Wahindi inaitwa Gujarat. Gujarat wana imani kwamba mtu mweusi amelaniwa, na ili dhambi zake zife mtese sana. Akishateseka kiwango kikubwa, Amwombe Mungu afe aingie kwenye tumbo la mwanamke mzungu au Mwarabu, halafu azaliwe katika tumbo hilo, ndio dhambi yake au laana yake inaondoka. Nje hapo mtese mpaka afe. Sasa hiyo hiyo anasimama nayo, anakuja nayo shambani, nchi inamwangalia, anafanya anavyofanya, anamwaga kinyesi. Hivi mimi naweza nikamwaga kinyesi White House? Naweza kumwaga kinyesi Dubai kwa mfalme? Kwa nini wao wanakuja kumwaga? Hivi unaweza kunilipa hela ngapi kwa kumwaga kinyesi? Mimi najiuliza, kama hawa wangekuwa kweli kampuni ina sio Kangopa, why inaweza kumwaga kinyesi ndani ya shamba? Shamba langu inamwaga kinyesi. Kinyesi, unajua kinyesi, kuna vinyesi vimeshakaa pale miaka 10 20. Hichi kinyesi kibichi kinapita kwenye mfereji, unakiona kinyesi cha mwanadamu. Kila mtu anajua kinachofanana, kinavyofanana. Kibichi. Wanatoa moja kwa moja wanamwaga, kwa sababu shamba lina eka 1200, wamekata mifereji, hawana huruma. Roho yoyote ile ambayo ni ya uchafu inamwagwa. Sasa utanilipa hela ngapi mimi kwa kunitukana kumwaga kinyesi? Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, mwambie wana Israeli, mtu akijisaidia afunike choo yake. Sasa hawa wanacha choo inamwagika inatembea ndani ya shamba la askofu aliyepakwa mafuta na maaskofu 50 wa kimataifa chini ya mzee Kitonga ambaye ni bishop wa Afrika nzima wa Kipentekoste, chini ya maaskofu 50 wa mataifa 200 hapa, ma senior pastor na leaders mbalimbali wa dunia, wa nchi walikuwepo na wa kimataifa. Nimepakwa mafuta leo kwenye shamba langu unamwaga kinyesi. Kwanza hujui, yani hiyo ndio inayosema inaitwa high tension cable. Hawa wameingia kwenye high tension cable, wameingia kwenye anga ambalo hawapasi kupita. Yani shetani amewapoteza, wameingiza anga sio ya wao kupita. Yani wameingia mahali kwenye, labda niseme shetani ameingiza kwenye chaka. Yani huko na mimi na petroli wanaenda. Yani hawa si watu ambao wa kuchezea chezea. Naiambia tena nchi, hawa watu walioko hapa ni linki kubwa, wanapeana nguvu za uchawi. Ndio wanayofanya South Africa, ndio waliofanya Morogoro, ndio wanafanya Amazon. Hapo wamepata kama route ya kufanyia mambo yao. Kwa hiyo unaposema naongea na dunia, sasa na wao wanatafuta nguvu kubwa ya kushindana na hiyo hali, ili maneno yako yaishie tu hapa, yasiende. Yani unakuta kwa mfano kwenye magazeti sasa mtakuta ni South Africa, South Africa, South Africa, watu hawezi kuongea kinachokiongea. Ni mbinu yao kwamba bwana, hebu tuanzishe jambo fulani, tuzime hii kitu wanaosema bwana, wanaanzisha. Sasa hawa wachawi wanapeana, wanasaidiana nguvu, saidia. Lakini nakwambia wasaidiane wote, mkono mmoja tu huu unaharibu kazi zao walizotengeneza kwa miaka 40. Kwa hiyo na mjua Mungu naye mwamini. Nimekuambia tena, siombi mimi, kuna vitu siombi kwa Mungu. Mimi unayeniona hapa, mimi ndio nimemweka yule Trump pale madarakani. Maombi yangu peke yake ni 80%. Maombi ya watu wengine duniani ni 20%. Sisemi kwa sababu najitapa, najua ninachokisema. Nataka kuprove ninachokisema. TB Joshua alisema wazi wazi kama anayeshinda ni yule Mama Clinton. Na watu wote wakawa wanajua Mama Clinton ndiye atashinda. Lakini kitu gani kimegeuza Trump akashinda? Akarudia TB Joshua, mtu mwaminifu sana. Akasema jamani, mimi Mungu ameniambia kuna watu waliomba. Sikiliza. Najua unaniona kwa sababu niko Tanzania, lakini mimi mbali haunipi shida. Yaani nasema mimi katika dunia naomba 80% na timu ninayoiongoza 80. Ndio maana mimi siombi vitu vidogo vidogo, sijui nini mjusi.
Okay, Askofu, umeongea mambo mengi ambayo najua mtazamaji wa Masanja TV ambaye anatazama ataona link yako ili then ajue utaratibu wote ambao umezungumza na baadhi ya vitu ambavyo umezungumza juu ya hili shamba. Mtajie mawasiliano yako anayekutazama kupitia Masanja TV na unamwambia neno la mwisho.
Mimi kitu kikubwa tu ninachotaka kusema ni kwamba hebu nchi, Mungu ametupatia rais mnyenyekevu, rais ambaye anajali watu wanyonge, rais anayemsikiliza kila mtu. Tumuombee sana rais huyu. Mungu ametupa hata nafasi hii, hata nyinyi Masanja wote TV na nini wote, ni kwa sababu tuna mtu ambaye Mungu amemuinua kujali wanyonge. Kwa hiyo hata hii sauti inaweza kufanya hivi kwa sababu tuna rais ambaye yuko tayari kumsikiliza mtu yote, anaheshimu watumishi wa Mungu, anaheshimu mtu yote Tanzania hii, anaheshimu mpaka wafungwa. Hatujawahi kupata rais anaenda kutembelea wafungwa. Wafungwa si watu wanaoheshimika, lakini kwa mara ya kwanza rais ametembelea wafungwa. Kwa hiyo kwanza tumuombee sana, lakini vile vile yale ambayo Tunaona tunaweza kumwambia kwa njia yote, tumfikishie message, ikiwa kwa jumbe kama hizi, ikiwa kwa namna yote, kumfikishia message kwamba kuna uovu unaendelea mahali fulani. Mimi nazo taarifa, hao watu wamefanya hivi na wanajua kwamba atatawala kipindi cha miaka 10, halafu wataendelea kuchimba. Hawataki kuchimba kipindi hiki. Sasa hizi wana cement, kile wanachochimba hilo li kampuni ndio kuja hapo shambani, linachofanya hilo linaitwa Dotso.
Watu gani hao unaenda?
Liko hapo shambani linachimba lenyewe, likimaliza kuchimba, baadaye ya kuweka Christmas tree kama kibomba cha kile cha kutolea gesi kwenda nje, chenyewe lina cement kabisa. Mheshimiwa Rais anamaliza miaka yake 10, aondoke, wao sasa wafaidi na watoto wao wale kama kawaida. Kwa hiyo sasa nataka kumwambia tena bwana pale wame cement, wameweka masimenti na mazege kupoteza lengo kwamba hii miaka yake amalize. Sasa hivi ana mwaka wa 4 huu, anaingia wa 5, akimaliza wa 5 anaingia mitano mingine. Kama hiyo 6 ikimalizika, wao wanaanza kuchimba. Kwa hiyo ajue kabisa sio anafanyiwa Askofu Gadi tu, hata na yeye anafanyiwa, nchi inafanyiwa, watu wote wa Tanzania wanafanyiwa. Leo ingekuwa sasa hivi tunatengeneza hela, nchi inahitaji kodi. Sasa hivi hicho ni kipindi ambacho kila mtu apate macho. Ndio maana namuomba kila Mtanzania sasa, ninamfungua apate macho, ajue kabisa kwamba kuna linki ya wachawi katika nchi ambayo nia yao ni kuwafanya Watanzania wote tuwe mazezeta, tuwe watu ambao hatufikiri, watupige upofu. Hebu watu wote sasa kupitia maneno haya wafunguke, wajue kabisa Mungu amedhamiria kila mtu haoni mgodi, haoni. Ndio maana rais anasema anataka kutengeneza mabilionea. Hilo ni neno kubwa. Angekuwa ni mtu atake asingesema hivyo. Kwa hiyo naomba kila mtu kwa nafasi yake, ni waandishi, andikeni habari nzuri, toeni habari nzuri kama hizi, wajulishe watu, julisheni dunia, diaspora wetu walioko nje wanatakiwa kujua mambo haya yote. Mungu ameibariki nchi hii kuliko watu wanavyofikiri. Utajiri ulioko chini, ndio maana rais anapiga kelele sana. Utajiri uliko katika nchi hii ni kuifanya nchi hii iwe donor country, sio omba omba. Hii ni nchi ya kuwa donor country, na muunga mkono katika hilo. Mimi niko nyuma yake katika kumuunga mkono. Nchi hii ni donor country.
Masanja Television, we do gospel.